Aendelee kuwapa afya njema, tuendelee kukutana katika uwanja wa KMC. Unapozungumza uwanja wa KMC, waandishi wa habari, lazima umalizie AKA Getoni. AKA Getoni. Kikubwa dua tu, kikubwa muda, ukubwa wakati, kikubwa siku. Endeleeni kuomba Mwenyezi Mungu. Waandishi wa habari, endeleeni kukupa afya njema, mtakuja kushuhudia kitu ambacho kinafanyika ndani ya geto.
Hivi kwako wewe unaona Ally Kamwe alikuja kusafisha uwanja.
Kaka, kwanza mwandishi, jaribuni kuwa na heshima na majina ya watu. Akina Ali yote ni watu ambao tuko makini. Kuna tofauti sana kati ya Ali na Alphonse. Yule anaitwa Alphonse Shaban Kwame. Alphonse Shaban Kamwe. Ali mimi. Alphonse huwa siku ya Ijumaa taji. Siku ya Ijumaa anataja kina Ali. Mengia getoni.
Sasa kwako wewe Ally Kamwe kusafisha uwanja unasikiaje ni waje?
Mengia getoni. Tunampongeza. Tunampongeza, amefanya kazi kubwa. Kazi siku zote ya mwanamama kuhakikisha anafagia, baba anakuja kulala pazuri. Wamefagia wao Ijumaa, Jumatano, sisi tumekuja kuchukua kwetu. Hatuwezi kumchukia katika hili, tunampongeza. Na my friends wote wa Yanga. Leo biashara imeisha, wakiweza waje tena wasafishe. Nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi. Leo tumefanya kitu ambacho kikubwa sana katika mpira wa miguu. Tunawapongeza sana dada zetu, wamefanya kazi kubwa. Pia nawapongeza sana wana Simba. Nafikiri mmeona namna ambavyo walivyojaa katika uwanja wa KMC aka Getoni. Lakini yote kwa yote tuwapongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania, hususan katibu mkuu mtendaji wa chama cha mpira TFF. Leo soka la wanawake limekuwa na hamasa kubwa. Uwanja wa KMC umefurika, watu hawajui sehemu gani wanaweza kukaa. Yote hii programu nzuri ambazo katibu mkuu Fredrick Kidao anasimamia vizuri. Mimi naamini kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
KISUGU, Young Africans wamepoteza kwenye mchezo wa leo, lakini maeneo gani umeona Simba bidi waboreshe?
Mimi nafikiri timu iko vizuri. Mwalimu ameona yale ambayo kitaalamu alikuwa na mapungufu kwenye kiwanja cha mazoezi, ataenda kufanya vizuri. Lakini mimi na imani kama shabiki timu inafanya vizuri. Mechi ya nne tumescore mechi zote nne, tuna pointi 12. Mimi ninaamini watani tunakuja kuwafunga. Kwenye mechi tatu ambazo tunakutana nao kabla ya mechi ya leo, watani hawajawahi kuonja ushindi. Kwa hiyo mimi naamini timu iko vizuri. Mwalimu ndo anajua kifupi wapi aboreshe. Kikubwa mimi kama shabiki kazi yangu kuisupport timu.
Wameondoka kichwa chini miguu juu. Wameondoka kichwa chini miguu. Wameondoka kichwa chini miguu juu.
Wewe nafikiri mimi naruka naye muda si mrefu. Naruka naye muda si mrefu. Kama nataka kumtegeza
Kisugu,
nataka kumtegeza kwa
Njoo ukachukue content kwa Ambokile.
Ah, nitaenda tu.
Wa Kisugu namwambiaje wewe?
Anamwambia kwanza tunawashukuru sana my friends wote wa Yanga kuja kufagia uwanja wa KMC kwa sababu walijua kuna shughuli ambayo sisi wanaume tunaenda kufanya Jumatano. Na siku zote sifa ya mwanaume anatakiwa alale pazuri, na mwenye sifa ya kufagia ni mwanamama. Tunawapongeza sana my influencer wa Yanga pamoja na msemaji wao Alphonse. Kazi nzuri wamefanya, kazi kubwa, tunawaambia karibu sana. Hii ndio Chamazi, ndio KMC.
Hapa alikuwa anatokezea anasema wanahama uwanja, hawawezi kucheza pamoja na sisi. Kama huamini maneno yangu, subiri baada ya mechi mbili uone kama Simba watacheza uwanja.
Sasa kama nyinyi mnakuja kusafisha uwanja, sisi tunakuwa tumetokea shida ni nini?
Wanahama.
Shida nini? Angalia huku kwenye kamera. Nasema utaamaje wakati ndio kusafisha uwanja tunayo. Na kubwa zaidi ndugu yangu, wewe kuvaa kijola kweli mambo wanafanya wanawake Kizaramo kuja kufanya wewe. Influencer mkubwa. Sio nyinyi.
Kufungwa katika na mechi ya Tabora walikuwa na kikosi dhaifu. Moja ya Yanga sifa yao ambao mwaka huu wanayo, wana kikosi tegemezi. Ile mechi kukosekana Baka, kukosekana Job, ndio kweli sio kweli? Yanga kwa mara ya kwanza anaruhusu magoli matatu, huyu anajua huyu.
Kwa hiyo kile kikosi kipana kipo wapi? Mzee Maokoto.
Yanga kikosi chao kipana wapi? Mbele au nyuma? Eti kikosi chao ngoja. Kikosi chao ndio kipana, si ndio? Mbele au nyuma?
Tukikutana na Simba. Tukikutana na nyie kwanza.
Ngoja. Eh bwana, muulize tena.
Kikosi kile kipana ambacho mlikisema kipo wapi?
Tukikutana na Makolo utakiona.
Ngoja basi.
Mlitamba sana, mlitamba sana.
Sawa, yani hivi.
Mzee,
Sikia, sikia nikwambie. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi. Umenielewa? Tuna uchaguzi hapa wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi.
Mbona kama mmehamisha mada tena?
Nisikilize basi, kuimba kupokezana. Tuna uchaguzi mkuu. Ilifikia muda hapa Yanga tuna furaha, wenzetu tukikutana nao hata tuliopanga nyumba moja wanatununia. Na sisi kama unavyojua, ndani ya nyumba anaweza kuwa mume Yanga mke Simba. Ilikuwa manuniano yamezidi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kupoteza mechi mbili hizi imekuwa furaha saa hizi. Usingeniona mimi nimekaa na mashabiki wa Simba hapa.
Hamuoni mnakuja kufia geto huku Kisugu?
Amini nakwambia maneno yangu.
Labda mimi nataka nimwambie.
Huku geto ananikimbia huyu, Kisugu ananikimbia akai hapa.
Nataka nimwambie ndugu yangu mzee Maokoto. Nimwambie mzee Maokoto jambo moja tu. Mzee Maokoto ambalo nataka fanyeje? Ajue. Si ndio? Mpira sio maneno. Mpira ni takwimu na namba. Mzee Maokoto lazima ifike mahala akubaliane kwamba mwaka huu Simba wana kikosi ambacho kina uwezo mkubwa, kinaongozwa kwa pointi, kinaongozwa kwa magoli.
Kama kataka kutekwa unene umemsaidia. Hao hujaangalia video.
Na yule Kibu umesikia? Na yule Kibu yule mwana yule Yanga wanamtaka. Wanamwacha Aziz Ki, wanamtaka. Gamondi anamtaka Kibu yote. Gamondi anamtaka Kibu yote yule kule. Umemwona yule? Umemwona yule? Gamondi anamtaka. Anamtaka Gamondi. Hapa kunaitwa Ubaya Ubwela Stadium ndio hapa. Kama upajui sasa. Si mmekimbia kule, mmekuja Ubaya Ubwela Stadium.
Hapa nyie lazima mtukimbie.
Kunaitwa Ubaya Ubwela Stadium ndio hapa.
Kisugu mwenzako anajua yote haya.
Na mnabadilisha maneno
Kwamba mnahama hapa. Mbona anajua?
Nani?
Hajakwambia Kisugu.
Kisugu anasemaje?
Bana, mpaka saa hizi sio wenu anaandika barua tena maombi kwa Morogoro hapo.
Anataka muhame, mshamwona pachungu.
Wewe umetutilia fitina, unasemaje? Wanaendaje kusafisha kabla bodi ya ligi ya Kasongo hajaongea?
Sheria mpaka sasa hivi bodi ya ligi haijajibu barua. Hamna hoja, hamna hoja kwa mauwanja.
Hamna njia huko. Hapo hapo.
Kidogo waende mpaka pale, waende mpaka pale. Watu wa Simba wanaelekeza mara moja.
Makambo aliko upande wenu, ila Makambo angekuwa na roho kama Yakuba ungekufa tano. Umeona ile mechi? Makambo aliko upande wao, hatari assist. Yakuba, Yakuba yule hatari. Yakuba tutamchukua hata Simba ndio kwa benchi dirisha dogo. Mongi ile atapita. Hamna, ile nyimbo yetu sisi. Ile nyimbo yetu sisi sasa hivi. Wao wamemfunga Simba. Wamemfunga Simba.
Kama sio uchuro nini?
Umesikia? Oya, amekalamba sasa hivi Ally Kamwe. Mganga kinakuwa majini. Shughuli imeisha. Umamani kuna msiba, umamani kuna msiba.